Ndugu waandishi wa habari, naitwa Mwalimu John Pambalu, ni mkurugenzi wa organization mafunzo na uchaguzi wa Chadema. Niwashukuru kwa wingi wenu tulipowaita na kusema kwamba tuna jambo tunataka kuzungumza na Watanzania na nyinyi mmeitikia wito wetu. Tunawashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 tulimsikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Jacobs Mwambegele akitoa takwimu za idadi ya wapiga kura hapa nchini kuwa ni milioni 37,655,559, kwamba ndio idadi ya wapiga kura katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Kwa kweli baada ya kutolewa takwimu hizi, jopo letu na wadau mbalimbali wa uchaguzi na wataalamu wa uchaguzi na wataalamu wa takwimu tumefanya uchambuzi wa kutosha na kujiridhisha pasi kuwa na shaka kwamba takwimu hizi zinaacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Zinaacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Ukijaribu kufanya analysis, uchambuzi wa takwimu za serikali yenyewe, ukifanya na uchambuzi wa takwimu kwenye taasisi nyingine za kimataifa, idadi ya wapiga kura kuwa ni zaidi ya milioni 37 inaacha maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Kwanza ni ukweli wa kidemografia. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 iliyotolewa na Ofisi ya Takwimu ya Taifa, National Bureau of Statistics, inasema idadi ya Watanzania mwaka 2022 walikuwa milioni 61,721,120. Yaani Watanzania wote tulikuwa ni milioni 61.7. Ndio idadi ya Watanzania. Kwenye hawa Watanzania milioni 61.7, Watanzania waliokuwa na umri kati ya mwaka 0 mpaka miaka 15 walikuwa milioni 26,039,988. Walikuwa ni milioni 26.3. Hiyo ni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 14. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022 iliyosema Watanzania ni milioni 61, watu waliokuwa miaka 0 mpaka miaka 14 walikuwa ni milioni 26.3. Na watu waliokuwa na umri kuanzia miaka 14 kwenda mbele, 14 kwenda mbele ni watu takriban milioni 35 341,132. Yaani Watanzania ambao walikuwa na miaka 14 kwenda mbele kwa mwaka 2022 walikuwa ni milioni 35 peke yake. Kwa ukweli huo wa kimantiki, haiwezekani Watanzania walioandikishwa kupiga kura wakawa milioni 37 wakati mwaka 2022 wenye miaka 14 walikuwa milioni 35.3 peke yake. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukichukua watu waliokuwa na umri wa kuanzia miaka 14, kati yao wenye uwezo wa kupiga kura, kwamba kutoka mwaka 2022 mpaka mwaka 2025 ambao wangekuwa wamefikisha au ambao wana haki ya kuwa wamefikisha umri wa miaka 18 ili wapige kura, wanapaswa wasizidi milioni 35. Kwa sababu mwaka 2022 miaka zaidi ya 14 walikuwa milioni 35 peke yake. Maana yake ni kwamba kati ya hao sio wote wenye sifa za kupiga kura. Wenye sifa za kupiga kura ni wale waliokuwa wanaanzia miaka 15 mwaka 2022.
Ndio wanafikisha umri wa miaka 18 mwaka 2025. Hao kwa vyovyote hawawezi kuzidi milioni 35. Hawawezi kuzidi hapo. Hata kama kungekuwa hakuna waliohama nchi, hakuna waliofariki, hakuna chochote, ila Watanzania waliokuwa na umri wa miaka 14 tu, ambao kati yao wenye miaka 15 ndio wana sifa ya kupiga kura milioni 35. Halafu tunakuja kuambiwa na Jaji Mwambegele kwamba Watanzania wenye sifa ya kupiga kura ni milioni 37. Hawa watu milioni 2.6 ambao wanazidi idadi ya watu wenye sifa za kupiga kura kwa mujibu wa sensa iliyofanywa na serikali yenyewe, yani takwimu za serikali zenyewe zinapingana. Chukua shirika lile la takwimu la taifa, weka data zake hapa. Chukua hiyo tume inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, weka hapa, fanya analysis. Hawa wanasema hivi, tume ile National Bureau of Standards inasema watu waliokuwa na umri wa miaka 14 hawawezi kuzidi milioni 35. Alafu from nowhere mwenyekiti anakuja anatuambia wapiga kura milioni 37. Hawa 2.6 millions wametoka wapi? Kwa kweli haingii akilini. Haingii akilini kwamba ukiachilia mbali tu hizo takwimu, kuwe hakuna waliohama nchi, kuwe hakuna waliofariki, haiwezi kazidi milioni 35 kwa takwimu zile. Jambo hili linatia shaka.